Mistari hii ninaipenda sana ya Zaburi hii 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3, inanibariki sana, na hii ndiyo ambayo kanisa leo tunatakiwa kuisimamia hii mistari, kwamba hatutaogopa kitu, kwa sababu Mungu aliyekimbilio kwetu bado ni Mungu yeye yule, hajaondoka. Yule mtumishi Mungu alimtumia akafanya sehemu yake, ameondoka, lakini Mungu wetu bado yuko. Mungu wetu bado yuko. Mungu wetu bado yuko. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, hata kama kuna mabadiliko yametokea, hata kama kumetokea watu ambao leo wanayainua matetemeko, sisi hatutaogopa. Hatutaogopa. Hatutaogopa katika jina la Yesu. Haijalishi, haijalishi, Mungu wetu ni yeye yule, hajabadilika. Nchi imebadilika, Mungu hajabadilika. Yesu hajabadilika. Mtu wa Mungu usiogope. Mtu wa Mungu usiogope. Tunaweza kusikia habari nyingi za kuogofya. Tutaweza kusikia sasa hivi taarifa mbalimbali kama zinavyohitajika huko kwingineko duniani, kwamba tutangaziwe taarifa mbalimbali za watu ambao wanakufa, za watu wanaozimia, za watu si wanaofanya nini, si wanaharisha. Usiogope. Usiogope katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Hivi watu hawatangazi kwamba wamekufa nchi hii. Usidhani kwamba watu hawafi. Bado yako magonjwa ambayo yanaua watu kila siku. Kila siku watu wanakufa kwa malaria. Kila siku watu wanakufa kwa HIV. Kila siku watu wanakufa kwa kisukari. Kila siku watu wanakufa kwa pressure. Kila siku watu wanakufa kwa magonjwa mbalimbali. Kufa na kuzaliwa kupo duniani. Hakuna wakati ambao watu hawafi, hakuna wakati ambao watu hawazaliwi. Hao wako na wanakufa, lakini shetani kwa sababu anainua mabaya na nia yake ni kututia hofu watu wa Mungu. Oh, sisi Mungu kwetu ni kimbilio. Sisi Mungu kwetu ni kimbilio. Sikiliza, habari mbaya zimeanza kuvumishwa.